Anapokosa hataumia, anapokosa hatatamani kurudi kwao. Kwa hiyo ni haki yake ya msingi. Tumalizie ule mstari wa 3.
Anasema na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Haleluya!
Amen.
Hivyo hivyo na mke hampe mme haki yake. Anapoikosa mme haki yake ya msingi ya ndoa, atatamani kutoka nje ya ndoa ili akaipate. Wakati huo wewe hautabaki salama, utabaki kwenye manunguniko, utabaki kwenye maumivu, wakati umesababisha mwenyewe. Ndoa ni mtambuka, kuna misingi unapokuwa anapozungumza. Tunasoma ule mstari wa 4 ili tumalizie.
Yes, inasema mke hana amri juu ya mwili wake, bali mume vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake.
Ndio. Maanake anasema wewe mwanamke unapoingia kwenye ndoa au mwanaume unapoingia kwenye ndoa, hauna amri juu ya mwili wako.
Yes.
Maanake umruhusu popote anapotaka kugusa, mwacha aguse, kwa sababu ndiyo nini?
Amen.
Ndiyo starehe yake, sababu ndiyo nini? Ndiyo furaha yake iliyomsababisha atoke kwenye upweke.
Amen.
Maana alitamani awe na mwenza ili aguse mahali anaposikia amani ndani ya nini? Ya moyo wake.
Ya moyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hii ndiyo misingi ya nini? Ya ndoa.
Ya ndoa.
Lakini mtumishi, kwende pale Efeso sura ya 5.
Waefeso 5.
Twende Waefeso 5 tuanzie ule mstari wa twende mstari wa 28.
Waefeso 5:28 na unasema vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Ndio. Ndiyo, Biblia inasema hapa, inatuambia mke wako mpende kama mwili wako mwenyewe.
Wenyewe.
Unaposikia unajipenda, kasikia jasho ukapangusa, kasikia kuoga ukaoga, ukahurumia kwamba mwili wangu nikiuweka hivi utapata maumivu. Kwa hiyo Biblia inatuambia hivyo hivyo unavyopenda mwili wako ndivyo mpende mke wako.
Yes. Amen.
Twende mstari wa 29.
Anasema ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, na maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
Ndio. Kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Maanake anasema maana hakuna mtu anayechukia mwili wake mwenyewe. Kama ambavyo huwezi kuchukia mwili wako mwenyewe, ndivyo anavyotuambia kwamba usimchukie mwenzako, bali hivyo hivyo unavyopenda mwili wako ndivyo umpende mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende ule mstari wa 31.
Na nasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndio nafungia hapo.
Amen.
Hapa anasema kile nilichosema kwanza, kwamba huyu mama ameachana na baba, ameachana na mama, amesema kwaheri, leo naenda nikutane na nani? Na mme. Kuna kitu anakitaka kwako, kuna kitu anafanya nini? Anahitaji kutoka kwako. Hali kadhalika na wewe umeachana na familia yako, ukasema leo nahitaji niwe na mwenza wangu. Kuna kitu nakitaka kwa mwenza wangu. Kwa hiyo ni akili, ni akili. Mtambue nini maana ya nini ya ndoa. Ndoa ina kusudi la msingi. Ndoa sio nyumba, ndoa sio gari, ndoa sio shamba, ndoa sio zawadi walizowapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa ni tendo la ndoa.
Umemaliza.
Hakuna kesi ngumu Inayoletwa kwa mchungaji, kaambiwa mke analalamika, "Bwana, mimi nina mume lakini sipati haki ya ndoa." Hiyo ni kesi ngumu sana, ni kesi ngumu sana kwetu sisi wachungaji.
Hello.
Mwanamke anasema natamani nitoke kwenye ndoa niende nje, maana akapate ile haki ambaye alistahili aipate kwako. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, lakini lazima mpe haki yake na umuulize, umeshiba? Umetosheka? Umeridhika? Hey, sio wa usifanye fanye tu. Unatakiwa umuulize. Hili jambo lina shida wa ndoa wengi. Huyu ni mtu, tendo la ndoa sio kitu haramu, ni kitu halali.
Yes. Yes.
Ndio maana hapa tuko madhabahuni, tuko mbele za watu, ni jambo halali lililowekwa kimungu.
Ndio. Yes.
Pale kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema alimuumba Adamu, lakini akaona asiwe peke yake.
Ndio. Yes.
Kama Mungu aliona, ni nani apinge?
Hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yakupasa kumpa haki yake, lakini umuulize, umeridhika?
Amen.
Umetosheka? Je, haka kastaili nako kwenda nako kako sawa?
Makofi kwake babu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey! Lakini zaidi ya yote usizime taa,
Aha.
kwa sababu anataka kula kwa macho, anataka kuona, anataka kutamani kabla hajala, ili awe na shauku ya kile chakula anachokiendea, maana ni chakula kitamu ambacho amekikosa kote, lakini anakipata kwako.
Yes. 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 Amen.
Kwa hiyo akiangalia yale macho anapokijia kile chakula, anaanza kuhisi ladha, anaanza kuhisi utamu, anaanza kuhisi furaha. Ndipo ukiamka asubuhi
DJ, DJ, babu ananoga sana.
anakupiga macho, anakuangalia, anasema ah, hiki chuma ndio nilikuwa nacho usiku.
Yes.
Kwa kazi iliyofanyika anastahili, anakuandalia nguo nzuri, ananyoosha, anaandaa chai, anaandaa maji ya kuoga, anaandaa dawa ya mswaki, anakupaka mafuta. Na ukitoka anasema nina mume.
Makofi kwake Mchungaji Kasita.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama, usiweke mashani. Anataka kushika pua, mwachie. Anataka kushika sikio, mwachie. Anataka kushika shingo, mwachie, kwa sababu ndiyo furaha iliyompelekea akakubeba wewe, nao ukaachana na baba mama, na kisha ukaambatana na mume wako. Na Biblia inasema sasa mmekuwa mwili mmoja, sio wawili tena, bali mmekuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Kuanzia leo nyinyi mwili mmoja. Kuna watu wengine hawajui, sawa, tendo la ndoa, mtu ameolewa, lakini bado wanafanya kama ni siri, bado wanafanya kama ni haramu. Tendo la ndoa ni furaha, tendo la ndoa ni amani. Tena Biblia inasema zaidi kwamba mume ni mwokozi wa nani? Wa mwili wa mwanamke. Kwa maana asipopata tendo la ndoa atapata wazimu. Sasa kumwondolea lile wenge ni kuhakikisha anatosheka. Bwana Yesu asifiwe.